What's up, hii ni Duty Media tena kwa mara nyingine nikiwa na mzee wa Kilinge. Swala ambalo linaloendelea mitandaoni ni swala ambalo limezua sana mjadala, na kutokana na majibu ya msaidizi mwandamizi wa idara ya uhamiaji kwa majibu yake kuhusiana na swala la hati ya kusafiria ambayo ni passport. Leo nimeona ni vyema nije kuzungumza na mzee wa Kilinge. Je, kutokana na maswali haya anazungumziaje? Na ningependa kwanza nimsikilizishe kabla ya kuendelea. Mzee wa Kilinge, habari yako kwanza?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Alhamdulillah, anayeweza kutupa pumzi na kupumua kwa wakati wote na muda wote. Na ninapenda kushukuru familia yangu, wazazi wangu, ndugu zangu wote, na napenda kumpa pongezi mke wangu Mama Mrs. Kilinge kwenye ubora wake, kwa ajili ya kunipeti peti yote unayoona haya ule nani, yani kila kitu unachoniona mimi hapa sasa hivi ni Mrs. Kilinge, Mama Kilinge, yeye ndo ananipeti peti, ananivunja vichunusa, ananivunja kila kitu. Ndo shabiki ambao mwenye mke ambao mzuri mie.
Okay. Kwa mzee Kilinge, kabla ya kuendelea, ningependa kwanza usikie sauti hii kwanza na majibu haya ambayo yametokea, basi unaweza kuwa na la kusema.
Hivi unaweza ukakata tiketi afu ukakaa nayo ndani? Tiketi labda ya basi. Ukainunua afu ukakaa nayo ndani.
Okay.
Tuulizane.
Haiwezekani.
Unaweza Yes.
Haiwezekani. Labda kama safari imeshindikana.
Sasa vivyo hivyo kwenye hati ya kusafiria. Ndio maana ikaandika hati ya Kusafiria.
kusafiria.
Lazima uwe unasafiri, na sio kusafiri tu, kusafiri nje
ya nchi.
Sio unatoka Iringa unaenda Mbeya unasema nataka hati
ya kusafiri.
Moja kwa moja sasa mzee wa Kilinge, ni kwamba kama tunavyofahamu mratibu msaidizi wa idara ya uhamiaji kwa majibu yake ameweza kuyajibu kwamba hati au passport inamfaa yule ambaye ni kwa safari ya kwenda nje na kwingineko, lakini kama una safari huna haki ya kumiliki hati ya usafiri ambayo ni passport. Mzee wa Kilinge, kutokana na mjadala huu ambao umekuwa ni mrefu, wewe unazungumziaje?
Kwanza huo mjadala na nimeshauona na nimeusikia na nimemsikia. Unajua siwezi nikaongelea vitu vingi sana kwa sababu vivyo kwa mujibu wa sheria, na aliongea ni mratibu kabisa mkuu ambao ni mtu wa karibu wa uhamiaji. Umeelewa? Lakini kwa kuwa umeniuliza mdau au Mtanzania, na ikiwa raia wa Tanzania na ikiwa ni mwananchi wa Tanzania, umeelewa? Kwa kitu ambacho ulichoniuliza, kwanza passport, hapo ndo sijaelewa vizuri kwa jinsi alivyoeleza. Yaani sijamuelewa kusema ukweli, lazima niwe muwazi. Anaposema huwezi kuwa na passport alafu ukaumika nayo ndani usafiri, umeelewa vizuri? Yaani akauliza swali yeye mwenyewe, ukiwa na tiketi leo wewe utasafiri nani utaweka ndani? Umeelewa vizuri? Kamuuliza mtangazaji hilo swali. Sasa passport sio tiketi. Passport sio kusema eti ndio tiketi. Umeelewa? Passport ni utambulishi, ninavyojua mimi. Ni utambulishi ambayo wenye kukizi vigezo kutoka nchi fulani kwenda nchi fulani. Umeelewa vizuri? Unaweza ukawa na passport lakini ikawa kama umepita njia za hovyo vile vile naye ukarudishwa. Sijui unaelewa vizuri? Leo huwezi kuwa na passport ukasema mimi ninaenda Kenya, ukapita njia ambayo sio rasmi, si ndio? Naye vile vile unaweza ukarudishwa au unaweza ukakamatwa. Lakini sasa tunapoongea hilo jambo ambalo la nini la passport, ambao jinsi alivyoiongelea yeye, alivyoongelea yeye kusema kwamba passport huwezi kuwa nayo alafu kaweka ndani. Kwanza ni passport ni wajibu, ni mujibu wa kila raia Mtanzania kuwa nayo kwa sheria ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Yaani wewe kuwa na passport ni wajibu, ni sheria, ni utaratibu. Sijui unaelewa vizuri? Ukiwa na passport ni haki ya Mtanzania, ni raia wa Tanzania kuwa nayo. Umeelewa? Sasa neno kusafiri hili lina pande nyingi.
Sababu unajiweka tayari kwa sababu si ni mwananchi na inawezekana una mikakati yako unaenda kuwa nayo, si ndio? Vigezo vyote sumikizi vya kukupa wewe pasipoti wanakupa, unakuwa nayo sasa hiari yako. Haya, ndo kwa mfano sasa mimi nimekuja nataka kusafiri, si ndio? Nimekuja kutafuta nani, kufuatilia passport, nimeipata, si ndio? Haya, sijasafiri, babangu anaumwa. So kunigairisha huko, yeye kasema mpaka mtu anawezekana kakugairisha safari, si ndio? Baba yangu anaumwa, ibidi niondoke kesho, si ndio? Maana yake safari hakuna. Haya, sina guarantee baba yangu anaumwa kwa muda gani, namuuguza, ile pasipoti sinakuwa nayo, si ndio? Haya, utakuja kunidhibiti kusema kwa sababu gani umekaa nayo hii pasipoti? Si haki yangu? Nimeifuatilia na nimelipia na imeandikwa kabisa deadline yake ni miaka 10, si ndio? International, sikasema hapo international. Sasa miaka 10 hii unapoweka mwisho miaka 10, kwa tafasiri yake nini? Maana yake si una haki yako kwa mwenyewe Ya kumiliki.
Ya kumiliki.
Sasa hapa mimi sijamuelewa vizuri, inabidi atuelekeze Watanzania. Inawezekana labda Mbugila Mbugila wako wengi hawaelewi sentensi anazoziongea, lakini mimi naona kama hapa kidogo katuacha, kwa sababu leo hivi hata ukienda benki, umeelewa eh? Wanahitaji vitambulisho kama una namba ya NIDA au kitambulisho cha NIDA, umeelewa vizuri, viambatanishi vyake vile, wanakuambia lete passport. Una passport, lete kitambulisho cha kula cha mpiga kula. Umeelewa vizuri? Kwa sababu gani sasa hata passport wanaigusia? Yaani kwa sababu gani sasa hata passport wanaigusia?
Kwa sababu hiyo ni haki ya Mtanzania na ni kitambulisho au ni hati ambayo imeidhinishwa na serikali kwa Mtanzania yeyote.
Na ina vielelezo vyote maana yake. Sababu mpaka unapewa iko kitu passport, maana yake una vielelezo vyote. Sawa eh? Na umekamilika kwa idara zote na mpaka ukapewa ile na umejihakikisha kwamba wewe ni nani, si ndio?
Ndio.
Na ndio maana ukienda benki wanataka kiambatanishi nini?
Passport.
Passport, ndio eh? Si ndio? Kwa sababu ina nini? Vielelezo vyote.
Oh, ile wanaohitaji benki na mambo ni passport size.
Ndo atuambie yeye sasa.
Hatuelewi.
Yeye ndo atoke sasa tuambie kule benki ambao wanapokuambia toa passport, utupe hata passport. Umeelewa? Passport size za kupiga picha dakika hiyo hiyo au passport hii ambayo usafirishaji ambayo inayotambulisha kusema kwamba unatoka nchi fulani unaenda nchi fulani. Atuambie, kwa sababu kama ambayo wewe unakuwa nayo unakaa nayo ndani tu, si ndio? Haina maana, inabidi lazima usafiri nayo, si ndio? Kwa ajili gani benki nayo wanaitaka? Kwa ajili gani kwenye mataasisi makubwa na kugusia hiyo kitu?
Tukifuata sasa hapo kutokana na majibu yake sasa, je, passport ni nini ili kukupa nafasi ya kwenda nchi za nje? Passport ni utambulisho. Je, ina maana gani kuwa na tiketi ya ndege?
Yaani kwa jinsi alivyosema yeye anasema passport ni tiketi, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Ehe. Mimi nasema passport unaweza kusema tiketi lakini sio tiketi.
Ndio.
Passport inakusababisha wewe kutambulika ni nani.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri. Passport inakufanya wewe kujulikana wewe ni raia wa nchi gani na uko timamu mpaka umepewa ile na umetambulika yani kwa nyanza zote unatambulika, yani ni uthibitisho wa kiserikali wa nyaraka zao
wa kiserikali kwamba hata unakuelekea
Umeelewa vizuri? Ni mtu wa nchi fulani, wanakujua nchi fulani, ni raia wa nchi fulani.
Ndio.
Sisi tunaelewana vizuri hapo? Maana yake hii tiketi ukiwa na passport sasa ndo unathibitishwa. Ukishathibitishwa sasa pale airport na ukakota tiketi, si ndio? Wanaangalia, wanajua kwamba aha, ndo unakata tiketi sasa
kule unakuelekea.
Unakoelekea.
Umeelewa vizuri? Sasa leo ukiniambia passport ni tiketi, sijui labda Kiswahili kingine ambacho tofauti, labda sisi inawezekana hatujui, yeye anajua sana kwa ajili yuko pale. Umeelewa vizuri?
Changanya.
Lakini anatuvuruga raia. Sisi ni raia, maana inabidi atuambie, unaona vitu ambavyo vya kunyooka, yani tunachokijua ni ndio kipo hivyo, au kilichoandikwa kwenye makaratasi au kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano ndio hiki anachokisema yeye. Umeelewa vizuri? Kwa sababu leo utamchanganya mtu, inawezekana afuatilie pasipoti. Wapo watu wanafuatilia pasipoti hapa ambao mwaka nzima mtu anaweza asipate pasipoti.
Au pasipoti sio sheria ya Mtanzania.
Ni sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mmoja kuwa na pasipoti, ni haki yake.
Kwa nini kuna swali la kwamba uwe na safari?
Ndio hapo ndio anatuchanganya kwamba lazima wewe uwe na safari, na wakati kile nikiambatanisha ambacho kinachokutambulisha wewe. Hata mimi nikiwa nacho leo, nikidondoka pale nikifa, mtu anajua huyu raia wa Tanzania ni mwananchi wa Tanzania, ni nani fulani fulani bin fulani, na anaishi wapi na anatokea wapi. Sinatambulika ile? Ina vielelezo.
Ndio.
Sababu mule ukienda kwenye passport lazima utie vitu vyote. Tarehe ya kuzaliwa, umezaliwa wapi, na raia wapi, na umetokea wapi, umesomea wapi, mama yako nani, sijui kitu gani, umeelewa vizuri, umesomea shule gani, umeelewa vizuri? Kuna vitu kibao lazima uulizwe. Umeelewa vizuri? Na ndio maana hata ukidondoka leo ukiwa na ile, wewe mimi sipati shida, nikikusearch nikakukuta ile, ninajua maiti hii inabidi niipeleke wapi. Ni haki ya Mtanzania kuwa nayo, lakini leo anapotoka yeye hadharani kutuambia kwamba ukiwa nayo lazima huwezi kuiweka ndani. Yaani anamuuliza mwandishi kwamba wewe ukikata tiketi utaiweka ndani? Hapana, inabidi ufanyaje? Usafirie, si ndio? Sasa unapomuuliza hivyo mwandishi, na waandishi wa Tanzania wengi hawana elimu.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri. Wanaogopa. Unajua waandishi wa Tanzania, mimi nilichochunguza nyie, mnaogopa mnapomuona mtu wa serikali kakaa pale kumuuliza maswali, nyie mnaogopa. Mnatetemeka nyie.
Tunapata sisi.
Yaani mnaitikia nyinyi. Yaani anageuka yule mnayemhoji kwa mwandishi, alafu nyinyi kugeuka kwa ndo kama ndo msikilizaji.
Tutakuwa msikilizaji.
Hiyo ndo watu wengi, waandishi wengi wa Tanzania ndo wako hivyo ujue. Yani hebu tumieni taaluma yenu kuuliza, kwa sababu hamkamatwi pale, nyinyi mnauliza maswali ili kutaka kufahamisha, kwa sababu nyinyi waandishi ndo mnamezesha watu chakula ili waelewe kwa kina.
Ndio. Fungua kutaka kufahamisha zaidi. Kwa kina.
Kwa maana hiyo mwandishi unapotetemeka kumuuliza mtu wa serikalini maswali, basi nyinyi hakikisheni anguko kubwa mnalipeleka wapi? Kwa raia, kwa jamii. Kwa sababu jamii inawezekana asielewe, wewe ukamwelekeza au kupitia kwa swali lako wewe akaelewa.
Ndio. Ndio.
Lakini leo mwandishi unapogeuza kwa msikilizaji, alafu yule mtu wa serikalini anageuka kwa mwandishi wa habari anakuuliza wewe, kwa sababu mara nyingi mimi naona hapa yeye kauliza swali na yeye kauliza swali kwa mwandishi.
Ndio.
Baada ya elevee anamuuliza mwandishi swali kuwa kwamba wewe ukiwa na tiketi utasafiria utaiweka ndani. Unaona swali anamuuliza. Sasa huyu mwandishi naye anajibu kwamba nitasafiria. Umeelewa vizuri?
Nikiweka ndani.
Siwezi kuweka ndani. Na wakati ikibidi amwambie kwamba tiketi na passport ni vitu viwili tofauti au kimoja.
Moja.
Yeye ndo mwandishi amrudishie swali huyo mdani mratibu huyo wa uhamiaji.
Aseme.
Ase afu yeye ndo atoe ufafanuzi, lakini anaulizwa yeye mwandishi, mwandishi naye anajibu yeye, anakubali yeye kuwa kwamba yani pasipoti na tiketi ni kitu hiki kimoja, na wakati sicho. Pasipoti pasipoti ni tiketi tiketi. Kuwa na pasipoti sasa kama utasafiri kwenye ndege.
Uendi. Utoboi.
Kuwa na pasipoti kama utasafiri kwenye ndege.
Uwezi ukavuka.
Kwa sababu gani? Utaulizwa nini?
Tiketi. Tiketi ya ndege.
Hii si ndio tiketi? Sio ametuambia mhamiaji hapo kwamba mratibu hapo siko tuambia.
Mratibu.
Mratibu wa uhamiaji. Ukiwa na pasipoti si ndio tiketi? Si ndio? Sasa kwa ajili gani kwenye ndege?
Mazungumzo yake na maswali
Kutokana na mazungumzo. Mimi najibu kutokana na mazungumzo kwa sababu mimi ni raia Tanzania na haki ya kuhoji.
ya kuhoji kwamba tuambiwe kwamba tiketi na
Atuambie na passport ni kitu kimoja, atuthibitishie. Umeelewa vizuri?
ndio
Ni vitu ambavyo vinebebana vyenye taswira tofauti. Passport na ticket ni vitu vinebebana lakini vyenye taswira tofauti.
tofauti.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Leo mwendeshaji magari ya kwenda Kongo anaenda na tiketi.
Anaenda na tiketi?
Anaenda na tiketi.
Anapita na nini pale? Passport, si ndio? Kwa sababu ya nini?
Msafirishaji.
Utambulisho wa nini?
Wa utambulisho kutoka nchi fulani kwenda nchi fulani.
Ni raia wa nchi gani?
Wa
Nchi husika, si ndio? Na anaenda wapi?
Katika nchi ambayo inamuelekeza.
Umeelewa vizuri? Ni raia safi na raia mwema, si ndio? Nani huyo? Anaendesha magari ya Kongo ambayo yale hayaruhusiwi kupakia abiria. Twende kwenye magari ya abiria. Mabasi ya kutoka hapa kwenda South Africa. Inabidi uwe na nini?
Passport.
Na kitu gani?
Na tiketi.
Si ndio?
Ndio.
Kwa sababu gani yule anaendesha magari ya mafuta ana tiketi? Ana nini? Passport, si ndio?
Ndio.
Wewe uliosafiri kwenye basi una nini?
Na tiketi.
Alafu na nini?
Passport.
Sasa hapa huyo naye ndio watu lazima tuheshimu taasisi, sheria tujui zikoje, lakini mkubwa akiteleza unaona bana. Ehe, lakini kwa sababu ni kitu ambacho unakiangalia kiakili ya kawaida kila kitu. Unajua nchi ambayo ngumu kupata passport nchi ya Tanzania.
Ngumu sana.
Ngumu sana. Ngumu. Ngumu. Mimi ninakwambia blaza ujue. Lakini ni nchi ambayo wengine wanakujibu ni rahisi tu. Sasa rahisi kufuatilia kihaki, rahisi kufuatilia kimagumashi. Mimi ndipo kwambia ni ngumu kufuatilia kihaki. Kufuatilia kimagumashi mimi huko sihesabii kwamba ni rahisi. Nahesabia ni ushenzi, utakasishaji wa nini?
Fedha.
Wa fedha.
Mali za umma.
Mali za umma, kwa sababu unaenda kumpa mtu alafu apeleke kwenye nini?
Apeleke serikalini.
Apeleke serikalini. Sijui unanielewa vizuri?
Anakupiga labda 500,000.
Anakupiga 500,000.
Alafu anapeleka 150,000.
Alafu anapeleka 150,000 ya usumbufu usumbufu tu. Ile lingine anachukua nani?
Yeye.
Anachukua yeye. Sijui unanielewa vizuri? Maana yake mimi siwezi nikasema ni rahisi. Nasema ni utakasishaji wa fedha, ni washenzi watu wanaofanya hivyo kwa njia za panya, upatikanaji wa passport. Hao inabidi wakamatwe na wafungwe, watiwe jela. Umeelewa vizuri? Mlengo mnaosemea mimi ni mlango ambao wa kwenda kufuata kihalali sheria zinavyotaka. Lipa hapa malipo kiasi kadhaa, saini hapa, toka hapa, nenda hapa, lipia hapa. Na wewe raia nchi wapi? Wa Tanzania. Unatoka wapi? Sehemu fulani. Umezaliwa wapi? Sehemu fulani. Umesomea wapi? Sehemu fulani. Wazazi wako?
Samahani, lakini kwa kutekeza mzee Kilinge, unadhani kwamba kwa nchi yetu ya Tanzania jinsi ilivyo kwamba kuna milango ya haki?
Milango ya haki nchi ya Tanzania ipo, umeelewa, lakini ukiangalia milango ya haki ni michache. Yaani kama kuna milango ya 100, milango ya haki iko mmoja. Umeelewa? Mimi nasema ukweli, mlango wa haki kwa hapa kwenye 100, milango 100 uko mlango mmoja tu wa haki. Milango hii 99 watu wanapita shortcut
ili kurahisisha mambo.
Ili kurahisisha mambo.
Usipate usumbufu.
Kwani vile wajulikani, hawaonekani? Wanaonekana, watu wanayeharibu wanaonekana, ila unanijua mimi? Unanifahamu mimi? Umeelewa vizuri? Ndio, yani hiyo iko hiyo. Sielewa. Kwa maana hiyo tukirudi katika pointi, vitambulisho cha NIDA, sisi kibidi mtoto anavyozaliwa tu anapewa. Mtoto anavyozaliwa, sio tumthibitisha kazaliwa hapa. Mtoto anavyozaliwa tu ikibidi apewe. Umeelewa? Passport mtoto anakuwa nayo. Si raia wa Tanzania, ni mwananchi wa Tanzania. Umeelewa vizuri? Lakini hiki kitambulisho cha NIDA anakuja kutafuta mtu ana ndevu kashazeeka tayari. Umeelewa?
Tunakwama wapi Tanzania?
Tunakwama kwa ujanja ujanja, tunakwama si wajanja sana afu bila vitendo. Sisi waongeaji sana ujue, lakini vitendo vichache. Sisi waongeaji sana, si usitupe bwana, usitupe maiki. Sisi Tanzania ukitupa maiki, we umekwisha. Mtanzania ukimpa maiki ajielezee, wewe umpeleke jela huyo. Mtanzania ndo tunapokwama. Tunajua sana.